Halo? Eh, sasa unaweza ukamlaumu mtu pasipo kujua unacholaumu ni nini. Hichi kipimo ambacho wewe umekileta, hata sheria za ndani tu za nchi hii hutakiwi kumwambia mtu ni positive kwa kipimo hichi, kwa sababu hichi kipimo kinapima infection yoyote kwenye damu, na ukiwa na ugonjwa wote wa zina wote ina react na hichi kipimo. Alafu ukisoma tarehe ya hichi hii uliokuja nayo, hebu soma na hiyo inafanana. Ya, soma na hii.
Kuna vitu vinatofautiana.
Haya, kwa hiyo hiyo tu ya akili yako ya kawaida tu, hivi vitakuwa sawa.
Haviwezi kuwa sawa kwa sababu
Kwa nini sasa unapima kitu ambacho vitu unavyotumia viko sawa?
sisi ndo hatuna elimu ya hivi vitu na
Kwa nini sasa unaenda kumlaumu mtu, unamwambia mtu aje hiki kitu hakiko hivyo wakati unachokifanya ukijui?
tufanyaje? Si tumeenda kule tumeumwa, tumeenda kule tumepimwa, ndo tumeambiwa hivyo.
Hakiwa si mtu mzima utumii basi hata akili yako utu uzima waacha ya shule. Yaani wewe umri wako huwezi kutumia hiyo kichwa chako ukajua hichi ninachofanyiwa yes au no.
Kwa haraka haraka huwezi kujua, wakati huo tayari uko kwenye
Ah, hebu tizama sasa, hii ni damu yako, si umekamua mwenyewe?
ndio.
Hebu tizama majibu. Kwa nini inatoa majibu haya? Mimi bado nairekodi. Unaona majibu yako sawa?
Hapana,
Kwa nini na damu yako?
labda tatizo ndo hilo, itakuwa ni tofauti ya hivyo vipimo.
Sasa mmejikwamisha bure pasipo kutafuta mtu akawaelekeza kitu. Ina maana ungekuwa umeshafanikiwa, lakini kwenda kufanya vitu na kule kwenu Unguja, yule nani mtu wenu wa serikali kasema vipimo feki tena mbele ya rais.
Sasa unajua sisi kama wananchi ni ngumu kujua kama hivi sasa kama vipimo ni feki. Wananchi sisi
Si utafute mtu akuulize ili upate uhakika kile unachofanya.
unajua kulingana na swala lenyewe jinsi lilivyo ni sensitive, kwa hiyo huwezi ukaenda tu ukamwingilia tu mtu. Ni dokta mwenyewe anaweza ukamhoji maswali mawili matatu, unakuta anaanza yani vile unavyomuuliza swali unakuta anaanza kujia juu. Kwa hiyo akikujia juu unaingiwa na ile hofu ya kuendelea kufanya nini, kumhoji, labda kwa nini hiki kiko hivi, kwa nini hiki kiko hivi. Kwa hiyo unakuta mtu mwenyewe mimi ni mgonjwa, alafu anyway unakaa kimya, huwezi kuendelea tena.